Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah alladhina qala fihim sallallahu alayhi wa sallam la tasubbu ashabi fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhud dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa wa fi riwayatin wala nisfa. Radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika msikiti wa Makonde Kariakoo au Masjid Aqsa, jana tuliishia katika aya ya 14 katika Surat Nuh. Allah aliposema waqad khalaqakum atwara, Allah amekuumbeni hatua kwa hatua. Waqad khalaqakum atwara. Qurtubi akasema waqila atwara subyanan, amekuumbeni kwanza mkiwa kutoka kwenye utoto, thumma shababan, kisha kuja kwenye ujana, thumma shuyukhan, kisha kuja kwenye utu uzima, wa dhuafaa, thumma kuja kwenye udhaifu wa kupungua nguvu ya mwilini, thumma aqwiya, na mlikuwa na nguvu. Qala ba'd al-mufassirin waqad khalaqakum atwara ay anwaa, Mungu amekuumbeni aina mbalimbali. Sahihan, kuna ambao amewaumba wana afya, wasaqiman, kuna wengine tangu kuumbwa, tangu kuzaliwa mpaka wanakuwa watu wazima ni wagonjwa, wabasiran, kuna wengine wamezaliwa wanaona macho yao mpaka kufa kwao, wadhiriran, kuna wengine tangu kuzaliwa ni walemavu wa macho, waghaniyan, wengine wamezaliwa ni matajiri, hata uchukie ufanye nini atakuwa ni tajiri, wa faqiran, na wengine wamezaliwa ni mafakiri, atapambana pambanavyo lakini atakuwa ni fakiri. Wanachuoni wengine wakasema waqad khalaqakum atwara inna atwaran ikhtilafuhum fil akhlaqi wal af'al, ni kutofautiana kwa wanadamu tabia zao na vitendo vyao. Allah subhanahu wa ta'ala, aya 15 16, Allah anasema alam tarau. Hii ni dalili nyingine anawaambia wanadamu, alam tarau, hivi hamuangalii kwa mazingatio? Kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa, namna gani Mwenyezi Mungu alivyoziumba mbingu saba. Mbingu moja ipo juu ya nyingine. Hii mbingu tunazoziona hapa, juu yake kuna mbingu na juu yake kuna mbingu. Hapa tulipo sisi katika ardhi hii, katika msikiti huu wa Makonde na duniani kote, chini kuna ardhi nyingine ya pili, na ipo ardhi ya tatu, ipo ardhi ya nne, ipo ardhi ya tano, ipo ardhi ya sita, ipo ardhi ya saba. Yote haya, ujenzi wote, uumbaji huu ni wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna fundi yoyote, hakuna injinia ama architecture yoyote mwenye digrii ya aina yoyote duniani, hata kutoka chuo chochote Ulaya duniani, Arabuni, Afrika, anayeweza kuziumba mbingu namna hii, anayeweza kuiumba ardhi namna hii ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alam tarau kaifa khalaqa Allah. Qurtubi akasema dhakara lahum dalilan akhar, Mwenyezi Mungu amewatajia dalili nyingine. Alam ta'lamu anna alladhi qadara ala hadha, hivi nyinyi wanadamu hamjui yule ambaye aliyeweza kuziumba mbingu hizi namna hii, Fahuwa alladhi yajibu an yubada, ndiyo mwenye haki ya kuabudiwa. Msiabudu mizimu, msiabudu masanamu, msiabudu matoi, msiabudu vitu vingine, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya Allah kuziumba mbingu saba, akasema wajaala alqamara fihinna, na katika hizo mbingu saba akauweka mwezi, ndani ya mwezi wenyewe nuran, kuna mwanga. Mwezi wenyewe ndani yake kuna mwanga, ni kama kioo, ndani yake kuna mwanga. Lakini wajaala shamsa siraja, Allah ameliumba jua na akaliweka jua kwamba linatoa mwanga kuwaelekeza wanadamu wanapotaka kwenda wapi. Kuna kauli moja hapa, Allahu a'lam usahihi wa namna hii. Qila li Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar aliulizwa swali, ma balu shams taqlina ahyanan wa tabrudu alaina ahyanan, mbona jua kuna wakati linakuwa ni kali sana na kuna wakati jua linakuwa sio kali, halina joto, sababu ni nini? Abdullah ibn Umar akasema, innaha, hakika hili jua mnaloliona, fi saif, inapokuwa wakati wa kiangazi, fi samai rabia, linakuwa lipo mbingu ya nne, ndiyo maana joto linakuwa kali sana. Wa fi shitai, lakini inapofika wakati wa masika, fi samai sabia, linakuwa katika mbingu ya saba, inda arshi rahman, karibu na arshi ya Mwenyezi Mungu. Walau kanat fi samai dunya, kama hili jua lingelisogezwa likawekwa likawa kwenye mbingu ya hii dunia, lama qama laha shay'un, kisingebakia chochote hapa duniani, kingekufa. Hayo ni swali aliulizwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala asema waja'ala ash-shamsa siraja. Qala al-Qurtubi rahimahullah, yani misbahan li ahli al-ardi liyatawassalu ila tasarrufi limaashihim. Mwenyezi Mungu ameliumba jua hali ya kuwa ni mwanga ili wakazi wa hapa duniani, sisi wanadamu, tuweze kuendesha maisha yetu. Angalia hapa, kiza kikiingia Kariakoo, watu wote wanarudi makwao. Kiza kikiingia, watu wanarudi. Kwa sababu gani? Jua. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wahaka al-Qushayri an Abdullah ibn Abbas, anasema anna ash-shamsa wajhaha fi as-samaa wa qafaha fi hadha al-ard au fi al-ard. Abdullah ibn Abbas anasema jua lenyewe, ule mwanga wenyewe kule linapowakia limeelekea juu mbinguni, huku kichogoni mwa jua, yani mgongoni kwa jua ndio ambako kumeelekea nini? Ardhini. Kwa hiyo kwa maana hivi, kwa kauli ya Abdullah ibn Abbas, huu mwanga tunaoupata ni mwanga ambao unatoka mgongoni mwa jua. Allah anasema wallahu ambatakum minal ardi nabata. Dalili nyingine, Allah ndiye aliyekuwekeni katika ardhi hii kama alivyootesha mimea. Thumma yu'idukum fiha, kisha Allah atakurejesheni katika ardhi hii mtakapokufa. Wa yukhrijukum ikhraja, na atakufufueni tena kutoka katika ardhi. Tumeumbwa kwenye udongo wanadamu wote, na tutarudi kwenye udongo, tutakufa, tutazikwa, kisha tutafufuliwa. Wallahu ja'ala lakumul arda bisata. Qurtubi akasema ay mabsuta, Allah amekuumbieni hii ardhi hali ya kuwa imekunjuliwa, bisata, na ndio limetokana neno busat au bisat. Wanasema busati. Busati ni kitu ambacho kinatandikwa chini kama vile mkeka. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameiumba ardhi hali ya kuwa ameinyosha? Allah akasema litasluku minha, ili mtembee katika hiyo ardhi, subulan, njia zake, fijaja, zilizokuwa rahisi. Sasa Nuhu alayhi salam, baada ya kuwa amewalingania watu wake, hawakumsikiliza, hawakumtii, Allah anasema qala Nuhu, Nuhu akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi, ewe Mola wangu, Innahum, hakika hawa watu wangu, umma wangu, asauni, wameniasi, wattabau, na wamefuata, man, wale ambao lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, wale ambao wao wenyewe mali zao na watoto wao hazikuwazidishia isipokuwa ni hasara. Shaka ila Allahi ta'ala wa annahum asawhu wa lam yattabi'uhu fima amarahum bihi min al-iman. Mtume Nuhu alilalamika kwa Mwenyezi Mungu kwamba wamemwasi na hawakumfuata katika yale ambayo aliyoamrisha kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qurtubi rahimahullah anasema waqala ahlu tafsir, wanachuoni wa tafsiri walipoitafsiri aya hii, wanachuoni wakasema labitha fihim alfa sana, Mtume Nuhu alikaa na umma wake miaka 1000, illa 50 aman, isipokuwa miaka 50, miaka 1000. Daiyan lahum, anawalingania muabuduni Allah, wa hum ala kufurihim wa isyanihim, wao wapo katika ukafiri wao na kumwasi kwao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ibn Abbas, raja Nuhu alayhi salam al-abna ba'da al-aba. Nuhu alitarajia kwamba watoto ndio watakaoongoka baada ya hawa wazazi kufariki. Fayati bihimul walad ba'da alwalad hatta balaghu 7 qurun, kaja mtoto kaja familia familia mpaka ikafikia, lakini wakawa hawakuweza kumsikiliza. Wattabau man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara. Qurtubi akasema yani kubaraahum wa aghniyaahum alladhina lam yazidhum kufruhum wa amwaluhum wa auladuhum illa dalalan fi dunya wa halakan fil akhirah. Watu wa Nuhu waliwasikiliza sana watu ambao ndio walikuwa wenye pesa, watu walikuwa na sauti, watu ambao walikuwa na status, wakawasikiliza wale, wanaambia huyo Nuhu achaneni naye, msimfuate Mtume Nuhu, achaneni naye. Hatimaye Mwenyezi Mungu akawa amewaangamiza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wamakaru makran kubbara. Qurtubi akasema wamakaru kabiran adhiman, walifanya vitimbi vikubwa. Wamakaru makran, walifanya mipango mibaya. Qurtubi akasema hivi, wakhtulifa fi makrihim ma huwa, ama wakhtalafa alulamau fi makrihim ma huwa, wanachuoni wametoa maana kwamba wamakaru, kwamba walifanya vitimbi, kwamba vitimbi gani walivifanya. Akasema faqila tahrishuhum safalatuhum ala qatli Nuhin, ni kuwashawishi kwamba muweni Nuhu huyo, mkimuua huyu ndio itakuwa tutakuwa na amani, muweni huyo. Kwa hiyo tatizo la kuwaua watu ambao ni wa Mungu, watu ambao wanakataza mabaya na kuamrisha mema, wanatafutwa, wanaweza wakauawa, wakadhalilishwa, wakasingiziwa, anaweza akawekwa ndani, akawekwa jela mpaka anatoka amekuwa nyang'anyang'a. Halikuanza leo, limeanza tangu wakati wa Mtume Nuh. Hiyo kauli ya kwanza ni kwamba tahrishuhum safalatum, ni kuwashawishi kwao, kupandisha hasira, safalatum, wale watu wa chini, ala katli Nuh, kwamba muweni Nuhu. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili, huwa ta'ziruhum nnas bima utu min ad-dunya wal walad, yani ni ile ilikuwa ni kuwadhalilisha kwao watu kwa kwamba nyinyi mnajifanya mnamfuata Nuhu, angalia sisi hela tulizokuwa nazo, watoto tuliokuwa nao. Hatta qalat ad-dhafa, mpaka wale watu wa hali ya chini wakasema, laula annahum ala alhaqi, kama ingelikuwa hao matajiri hao watu wakubwa wenye vyeo wangekuwa kwamba wao sio wapo katika haki, lama utu hadhihi ni'ama, wasingepewa neema hii. Watu wa chini walishawishika kwamba kama wangelikuwa wanamwasi Mungu wasingepewa hela zote hizo, wasingepewa watoto, lakini na maana wapo katika haki. Hiyo ni kauli ya pili. Kauli ya tatu, makruhum kufruhum, Kauli ya tatu, huwa mayajaluhu lillahi min as-sahibati walwalad, ni pale walipompangia Mwenyezi Mungu kwamba ana mke na ana mtoto. Kauli ya nne, makruhum kufruhum, vitimbi vyao ulikuwa ni ule ukafiri wao. Kauli ya sita, kaulu kubarahum liatbaihim, ni wale wakubwa wao ambao walikuwa na uwezo waliwaambia msimsikilize Nuhu, achaneni naye. Waqalu, waliwaambia watu, wakati Nuhu anawaambia, wakawaambia watu, la tadharunna alihatakum, msiache kuabudu miungu yenu, msiache kuabudu miungu yenu. Wala tadharunna waddan, msiache kumwabudu Mungu Wadda, wala Suwaa, wala msiache kumwabudu Mungu Suwaa, wala Yaghutha, msiache kumwabudu Yaghutha, wa Yauqa, na msiache kumwabudu huyu Yauqa, wa Nasra, na huyu Nasra. Kwa hiyo wakawa wameambiwa namna hii. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas akasema hiya asnamun wa suwar, walikuwa na masanamu na picha ya masanamu. Kana qaumu Nuh yaabudunaha, watu wa Nuhu walikuwa wanaabudu masanamu, walikuwa wanaabudu masanamu kama haya yaliyojaa madukani hivi sasa, matoi. Thumma abadatha alarabu, kisha yale masanamu yakaja yakaabudiwa na Waarabu. Mtu wa kwanza wanachuoni wa sira, kienda katika vitabu vya sira, lakini kitabu cha haraka haraka kabla ya kwenda kule katika Raudhul Unf au kwenda kule katika Sira ibn Hisham, kitabu cha haraka haraka ambacho ni kitabu kimechambuliwa kwa sira na amerejea vitabu vingi vya sira, Sheikh Safiyur Rahman Mubarakfuri katika kitabu chake Ar-Rahiqul Maktum anasema awwalu man adkhala al-asnama fi Makka, mtu wa kwanza kuingiza masanamu Makka kabla mtume hajazaliwa alikuwa anaitwa Amru ibn Luhayy al-Khuzai. Amru ibn Luhayy al-Khuzai, huyu bana alikuwa na hela, alikuwa ni tajiri na alikuwa anafanya biashara, anatoka Maka anakwenda Sham, na alikuwa na hela na alikuwa ana roho nzuri, anawasaidia watu sana wenye shida zao, wenye dhiki, anawalisha watu vyakula pale Maka kabla mtume hajazaliwa. Yani ilikuwa ni tabia yake, yani inakaribia karibia kuzaliwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka yakaletwa masanamu pale Maka mengi sana. Ni nani huyo? Amru ibn Luhai al-Khuzai alileta masanamu ambayo ndiyo leo tunayaona leo yamejaa katika maduka na yamejaa mpaka katika nchi za Kiarabu na yamejaa mpaka katika baadhi ya maduka katika mitaa ya Maka kule, na yamejaa mpaka katika baadhi, lau kama wamekata vichwa, wamekata vichwa. Na hapa hata Dar es Salaam Kariakoo utakuta yamekatwa vichwa. Kuna matoi ya kina mama wamevaa nguo za ndani, subhanallah. Yani kuna mengine ukienda mtaa wa Uhuru kule amevaa suti, unamkuta mheshimiwa amepiga suti namna hii, unamkuta amekauka namna hii. Yale ni matoi yaliyokuwa yanaabudiwa Sham. Sham ilitawaliwa na wazungu Warum. Ukisikia Warum sio Waroma, tofauti. Warum ni wazungu, Warum ni wazungu. Sasa na wale ndio walikuwa wakiabudu masanamu na walikuwa na soko kubwa la kimataifa. Sasa Amru bin Luhayy alipokwenda kule, ni mfanyabiashara, anatembea huku na huku na ana pesa, akauliza haya yana faida gani? Akaambia haya yana faida, yanaleta baraka katika maisha, ukiyaomba yanakusaidia, yanakupa kazi, yanakuongezea riziki, yanakufanyia nini. Akayanunua, akayaleta Maka, akawashawishi watu wa Maka kwa sababu ana mzigo. Na alipoyaleta watu walikula sana. Siku ya kuyatambulisha akakaribisha, akaweka chakula, watu wakala, kwa sababu wamekwenda kwa mtu ana mzigo mkubwa. Watu wakala sana, wakala sana sana, na watu wakaondoka na mzigo. Hatimaye akawaambia, jamani, Na kuombeni kuanzia leo mjue haya matoi haya, hawa ni waungu wenzetu kule wanayaabudu, ndio maana mambo yao yananyooka kule, yanakwenda vizuri. Watu wakaanza kuyanunua mpaka wakayazungusha pembezoni mwa Alkaaba, mpaka siku Mtume anaingia mwaka wa 8 kuukomboa mji wa Maka na kuisafisha Alkaaba. Ndani ya Alkaaba peke yake amekuta matoi 360, masanamu 360. Jamani, tunayaona madukani, yapo hayapo? Yapo. Mwanzilishi wa haya ni nani? Watu wamekwenda China, wamekwenda China, wamekwenda Dubai, wameleta hivi. Ukiangalia miaka ya 80 haya madude yalikuwepo Kariakoo hapa? Hayakuwepo. Yametoka wapi? Ina maana kuna muasisi Mtanzania wa kwanza kuyaleta haya matoi. Huyu kimbembe anacho kwa Mungu, yupo hai alete toba, simjui. Hayupo hai huko aliko, shughuli anayo. Addalu ala alkhairi kafailihi, mtu ambaye inakuwa ni sababu ya kufanya kheri, basi anayewaelekeza wenzake katika kheri. Sasa huyu kuna watu ambaye yeye ni sababu ya kuwaelekeza watu katika shari. Kwa hiyo kinyume chake ni kwamba wewe ukiwaelekeza watu katika kheri unalipwa kheri, na ukiwaelekeza wenzako kwenye shari unalipwa shari. Jamani, haya masanamu matoi yamekuwa, mimi sijui hivi, sijui kwa nini. Je, akina mama hawaoni haya matoi barabarani yanawadhalilisha? Mnasemaje wanaume wenzangu? Naam, yanaonekana mpaka YouTube, mpaka kina mama YouTube zao zinaonekana, na kuna yale matoi mengine mpaka yana mzigo, matoi mengine yanakuwa na mzigo, matoi mengine yana mimba. Kweli si kweli? Hii ni kumdhalilisha mwanamke, sio kumdhalilisha. Watu wa haki za binadamu wako wapi? Watu wa haki za binadamu wako wapi? Sio sahihi, sio sahihi. Lakini ni sehemu ya biashara, si wakatazi wala siwaambii, lakini ni kwamba wafahamu kwamba historia ya haya matoi ilikuwa ni miungu. Kwa hiyo wale matajiri wakawaambia msiache kumwabudu Mungu wao alikuwa anaitwa Waddan, wa pili Suwaan, wa tatu Yaghutha, wa nne Yauqa, wa tano Nasra. Nasra, Nun Sin Ra, Nasra, mwisho hakuna alifu maksura. Sasa subhanallah, ilikuwa ni hatari ndugu zangu. Haya yote yanaonekana hivi sasa. Hiyo ni kauli ya kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala asema waqalu, wakawaambia wale watu wa chini, la tadharunna alihatakum, msiache kuabudu miungu yenu, msiache kuabudu miungu yenu. Qala Muhammad ibn Ka'b aidan wa Muhammad ibn Qais, bal kanu qauman salihin baina Adam wa Nuh. Hawa walikuwa ni watu wema, walikuwa ni watu wema. Hawa Yaghutha na Yauqa na Nasra wanasema walikuwa ni watu wema. Wakana lahum tabaun, walikuwa na wafuasi, yaktaduna bihim, wanaofuata. Falamma matu, walipokufa, zayyana lahum Iblis, Ibilisi akawapambia, an yusawiru suwarahum, awapigie picha zao, liyatadhakkaru biha ijtihadam, ili wakumbuke juhudi zao, waliyatasallau bin nadhri ilaiha, na wajiliwaze kwa kuangalia. Fasawarahum, akawa amewapiga picha. Falamma matu, walipokufa hao, wajaa akharun, kikaja kizazi kingine, qalu, wakasema laita shi'rana, ay laitana alimna hadhihi suwar ma kana abauna yasmauna biha au yasnauna, tungelijua namna gani baba zetu walivyokuwa wanafanya. Jaahum shaitan, shaitani akamwambia kana abaukum yaabudunaha, baba zenu walikuwa wakiwaabudu hawa. Kwa hiyo kauli nyingine ya Muhammad ibn nani huyu? Muhammad ibn Ka'bi aidan wa Muhammad ibn Qais wanasema huyu nani? Waddan, Suwa'an, Yaghuthan wa Yauqan wa Nasra, Walikuwa ni watu wema, walikuwa wanafanya khairat, walikuwa ni wema sana. Walipokufa, Ibilisi alikuja kwa njia ya kibinadamu akaambia, mnayaona makaburi ya hawa? Hawa walikuwa ni watu wema sana, hawa walikuwa ni watu walikuwa wanaabudiwa. Mnasemaje kama mngekuwa mnatembea kuwaabudu hawa? Wakawa wamewageuza ikawa ni masanamu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallama sasa mpaka Mtume anapewa utume, amekuta haya masanamu, amekuta haya masanamu yapo na yameenea, ni ibada ilikuwa imeenea. Haya, qala al-Mawardi, Imamu Mawardi akasema hivi, fa amma waddun, huyu waddu fa huwa awwal sanamin ma'bud, huu wadd ni sanamu la kwanza lililoabudiwa. Summiya waddan, limeitwa waddan liwaddihim lahu, kwa sababu walikuwa wanalipenda sana. Wa kana ba'da qaumi Nuh, baada ya waddi ikawa hili sanamu limeabudiwa na watu wa Nuh. Baada ya watu wa Nuh kutokuliabudu, ikachukuliwa mzimu huu na nani? Na kabila linaloitwa Kalb bidaumatil Jandal, ikawa ni linaabudiwa na kabila ya Daumatil Jandal. Baada ya hapo ikawa Suwaa kando mwa bahari. Yaghuth fakana li Ghutaif, ilikuwa linaabudiwa ni mzimu wa Ghutaif min Murad, kutoka katika Murad bil Jawf min Saba, maeneo ya Yaman. Wa amma Yauq, huyu Yauq fakana li Hamdan bibalkha, ilikuwa ni linaabudiwa na Hamdan katika mji wa Balkha. Kwa hiyo kila mmoja akawa amechukua mzimu wake. Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aendelee kuwakemea haya. Allah anasema mimma khati'atihim, mimma khati'atihim. Qurtubi anasema mimma silatun muakkada wal ma'na min khatayahum, wa qala al-Farra'u al ma'na min ajli khatayahum, min ajli khatayahum, kwa sababu ya madhambi yao. Ughriqu, walihilikishwa, faudkhilu nara, wakaingizwa motoni. Falam yajidu lahum min duni llahi ansara, baada ya kuangamizwa wakauawa, hawakupata kinyume cha Mwenyezi Mungu aliyekuja kuwanusuru. Yale masanamu hayakuja kuwanusuru kabisa kabisa kabisa, yale masanamu hayakuja kuwanusuru. Wakati nasoma Kenya mwaka 87, 88, 89, kuna kutoka pale Mombasa mjini kama unakwenda Kibaha, kuna sehemu ilikuwa inaitwa Kwarandu Rabai Chonyi. Kule kuna makabila, kuna Wagiriama alafu makabila wengine. Sasa kuna makabila yanaitwa Mijikenda Kenya, hasa mkoa wa Pwani. Mijikenda, yani makabila 9 yanazungumza lugha moja. Sasa sisi ni wanafunzi tunasoma Kisauni, Mahadi Kisauni, wakati wa Sheikh Sirajur Rahman Nadwi al-Qadhi rahimahullah rahimahullah rahimahullah, alikuwa kila ikifika Alhamis wanafunzi sisi tulikuwa tunatumwa kwenda vijijini. Badala ya kubakia pale chuoni, ilikuwa ni boarding, badala ya kubakia pale chuoni tunatumwa vijijini. Tunakwenda vijijini, tunapewa unga wa kupikia ugali, tunapewa sukari, tunapewa mafuta, tunapewa chumvi, tunapewa na nauli ya kwenda na kurudi, tunapewa na hela ya kununua mboga. Tunakwenda vijijini, tunalala misikitini, kwa sababu ilikuwa ni vijijini kule. Na tukifika misikitini, kazi yetu ilikuwa ni kwenda kutembelea katika majumba, kama vile wanavyofanya tablighi. Tunakwenda kuzungumza na wao, tunawafuata majumbani. Sasa kwa sababu chuo cha Kisauni kilikuwa kimechanganya wanafunzi kutoka mbalimbali, kulikuwa kuna kutoka Rwanda, Burundi, Demokrasia ya Kongo kidogo, Komoro kwa wingi, Tanzania kwa wingi, pale pale Kenya kwa wingi, Wasomali, Walikuwa wengi pale, na wenyeji wa pale pale Mombasa walikuwa wengi, 87, 88, 89, 90. Tunakwenda vijijini kwenda kuwalingania mpaka tunawavuta. Na mwalimu Sheikh Sirajur Rahman Nadwi Al-Qadhi rahimahullah akasema, hakikisheni watoto wao mnawaita msikitini, mnawasomesha Qur'an. Yaani wale watoto wengine mpaka wakawa wameshafikia ile juzu amma, wanakaribia kuimaliza, sababu tukitoka sisi wiki ijayo wanakuja wengine, na kipindi kile cha likizo, sababu sisi tuko kule hatuna mtu wa kutusaidia. Kwa hiyo kipindi cha likizo wanafunzi wageni tulikuwa tunakwenda vijijini, tunakaa mwezi mzima, mwezi mmoja na nusu likizo, lakini tunapewa matumizi, tunabakia kule, tunakwenda kuwakuta watu wanaabudu mizimu, wanaabudu mizimu. Kuna sehemu inaitwa Kaya, sehemu moja inaitwa Chonyi, Kwarando, Rabai inaitwa Kwarando inaitwa Kaya. Kaya pana miti mingi sana pale. Kwenye miti kila kabila pale, kila tumbo wana mzimu wao. Kwa ile miti tulikuwa tunakuta imefungwa vitambaa, kitambaa cha bluu, kitambaa chekundu, kitambaa cha njano, kitambaa cha zambarau, kitambaa cheusi, kitambaa cha njano, kila mti. Sasa pale sisi tulikuwa tunakwenda kuangalia namna wanavyoomba. Anafika kwenye mti anauomba, e Mulungu, e Mulungu jimimi simanya, e Mulungu namanya mie Mulungu, e Mulungu mapeni sijui. Anaomba mti, unauona ni mti anauomba. Sasa sisi tunamwambia, nasema mzomba, manake Waislamu wanawaita wazomba. Wewe ni nani? Mimi mzomba, yani mimi ni Muislamu. Sasa naambia sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Sheikh alikuwa anatuambia wafundisheni tu maana ya la ilaha illa Allah. Hapana Mungu mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah, sio mizimu. Sasa anasema mimi simanyi, mimi simanyi la ilaha illa Allah. Unamwambia la ilaha illa Allah, hapana Mulungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mulungu mumwenga, isipokuwa Mulungu mumwenga, Mungu mmoja. Maanake unafikisha dawa kwa lugha yake. Walisilimu wengi sana, mpaka tukaenda tukakutana na mtu anadai yeye ni mtume, anaitwa Rautsuma. Yeye ni mtume, amekaa kwenye kiti kile cha uvivu, unafahamu vile viti vya zamani. Amekaa pale, alafu pale pembeni ameweka kitabu cha Barzanji, hii Barzanji, alafu katika ile Barzanji imewekwa pale kwenye sahani. Anakuja pale anamuomba yeye kama Mungu. Wanakuja, tulikuwa tunaona wanamuomba, alafu anaacha hela pale kwenye sahani, anaondoka. Anamuomba, anaacha hela, na kuna Barzanji pale. Watu walikuwa wanapigwa. Tukamuuliza, wewe ni nani? Akasema mimi ni mtume, mimi ni mtume, nimetumwa na nataka niwe mjomba. Akamwambia sasa mtume wa nani? Akamwambia kwani nyie mmetumwa na nani? Akamwambia sisi ni wanafunzi tumetoka Kisauni, Kisauni Islamic pale Mwandoni, Masjid pale Masjid Aqsa. Haya, mmefuata nini? Tumekuja kuwalingania umwabudu Mungu mmoja, tunataka uwe mjomba. Mimi niwe mjomba eh? Kwani nikisilimu inakuwaje? Sema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Anasema mimi simanyi, simanyi. Nini maana la ilaha illa Allah? Naambia la ilaha illa Allah, hapana Mulungu, la ilaha, hapana Mulungu apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Mulungu mumwenga. Aambia ha, sasa hapo nimemanya, hapo nimemanya, yani hapo nimeelewa. Sasa tumekwenda kuona masanamu, mizimu mingi sana, mizimu mingi sana Rabai. Tukatoka hapo tukaenda Duruma, njia ya kwenda Nairobi. Unaiacha barabara ya Nairobi, unatembea hapa unakwenda Kibaha. Tumetembea kwa mguu. Unatoka barabara ya Nairobi ile unaingia Duruma na kwenda kwa miguu hapa na Kibaha. Wallahi tumetembea kwa mguu. Tulipofika kule siku tatu tumekaa, hatuwezi kuongea chochote, taabani. Na tuliporudi chuoni, maanake ilibidi tufuatwe na gari, tukuta hapa njiani, Tulipofika chuoni, mwalimu akatwambia msiingie darasani kwa muda wa wiki mbili, pumzikeni tu, nendeni mkatembee mjini, tembee mcheze nini, sababu tulichoka sana sana. Sheikh Sirajur Rahman, bwana mkubwa yule, la ilaha illa Allah, chuo kile kimefanya kazi kubwa sana. Uislamu umekwenda mbali sana, Rabai, Warandu, Chonyi, mpaka kwenda kukutana na Wagiriama. Wagiriama, wanawake wa Kigiriama wanavaa hando. Unalijua hando? Ni vitambaa vitambaa, mila na desturi, wana imani yao, wanavaa vitambaa. Mwanamke wa Kigiriama vitambaa vimeshono shono, alafu anavivaa huko nyuma, akitembea unaona bonge la zigo huku limejaa huku, anafanya shughuli zake kama kawaida. Sasa hiyo ni mila, lakini hivi sasa nimekwenda juzi hapa kabla ya Ramadhani kwa mwezi mmoja, nimekwenda Mombasa, nimeangalia pale Mwembe Tayari sijaona sawa, lakini ni kwamba mashallah mashehe Kenya wanajitahidi sana sana sana. Ndugu zangu, niwaambieni kitu kimoja msichokijua, na kuambieni ukweli, mnajua hamjui. Kama mlikuwa hamjui, na kuambieni leo. Kama mlikuwa mnajua, na kariri tena, wallahi serikali ya Kenya kwa upande wa Uislamu, nazungumza ukweli ninaojua, nimeuona na nimeishi nao, sio kwa kuhadithiwa. Kambi za polisi Kenya zina misikiti. Aliyefika Kenya na kuishi Kenya hilo analijua. Naeleza mimi Rusaganya, ninajua, nimeishi Kenya mwaka 87 mpaka mwaka 90 wakati wa Mzee Moi. Misikiti. Na inapofika Ramadhani kama hii, kwa mfano pale Mombasa, kikosi cha maji, mashehe baadhi, sijui hivi sasa wanakwenda, lakini mashehe nakumbuka walikuwa wanakwenda kutoa darasa kwenye kikosi cha maji. Kikosi cha maji wanalinganiwa Waislamu. Yaani kuna misikiti, ukienda gereza kuu kama una Shimo la Tewa, ukienda Shimo la Tewa kuna msikiti. Ukipita kwenye kambi, yani kuna misikiti. Mwaka 97 98 Mariakani umekwenda kufunguliwa msikiti na mkuu wa majeshi Meja General Mahmud Nur Mahmud Muhammad. Mimi nilikwenda kama mwalimu kuwakilisha chuo wakati unafunguliwa msikiti ndani ya kambi la jeshi. Sisi tunaweza. Hii Kenya. Kenya nawapigia saluti. Allah aendelee kuhifadhi ile nchi, wapate baraka. Nazungumza kutoka moyoni, sio kama na mabaisha. Na ukisema kwa nini unawasifia kwa hilo, haikuhusu, shughulika na yako. Sawa. Mtu akifanya wema umkubali. Na mnakumbuka rais wa Kenya alipokuja hapa alionyesha kitu cha ambacho hakijakuwepo palipoadhiniwa, salisimamisha hotuba yake. Kweli si kweli? Sisi tunasimamisha, na hiyo sio Uislamu. Mheshimiwa Uhuru, Mungu amuhifadhi, ampe afya njema. Hii nazungumza hivi sasa, yupo Mheshimiwa Ruto, naye Allah ampe baraka na afya. Sawa. Yaani ukienda kwenye ibada Kenya, kambi zipo. Nazungumza hii Mahaasin TV watarusha, acha warushe misikiti. Na nimewahi kuswali katika hiyo misikiti. Mimi ni shekhe, nilikuwa nakwenda na wenyeji rafiki zangu. Mimi ninapokwenda Kenya nakwenda kama nakwenda nyumbani. Mimi I love Kenya. I love Kenya from my heart. Ana uhibbu dawlata Kenya min samimi qalbi. Sababu gani? Kupitia nchi ya Kenya, vibali walivyonipa, pupil pass na working permit, wamenipandisha status mpaka hapa nilipofika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wamenipandisha status. Hawana ile chuki ya kidini, hakuna kitu kama hicho. Mimi nakwenda kufundisha Qur'ani, Mungu kasema, Mtume kasema, napewa working permit. 97, 98, mwishoni 99 nikaondoka.
Nikaja kufundisha hapa Al-Khair Mkwakwani mwaka 99. Yaani ni kitu cha kawaida. Yaani Kenya, askari wa Kenya Muislamu kama hakuswali kaamua mwenyewe, lakini kuna vijisikiti vimewekwa. Sasa hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wa Nuh walikuwa ni wabishi kiasi hiki, mimma khati'atihim, kwa sababu ya makosa yao, ughriqu, waliangamizwa, faudkhilu nara, wakachomwa motoni. Falam yajidu lahum min duni llahi ansara, hawakupata wa kumnusuru kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waulize wale wanaoabudu ng'ombe, wanaoabudu mbuzi. Mwaka 2011 nilitoka na tablighi mimi jaula, nilitoka fi sabilillah siku 40 na tablighi 2011. Kuna mtu mwingine akinisikia mimi nilitoka na tablighi ananiona kama vile nimetoka nje ya Uislamu. Acha ubwege huo, acha ubwege. Kakwambia nani kama tablighi wamepotea? Nani kakwambia? Kisa umemsikia shekhe fulani kasema. Usimtuhumu mtu kwanza, nenda kaishi naye mchunguze. Sasa mimi nimetoka na tablighi 2010 nimekwenda na tablighi siku 40. Nimekwenda na Muhammad Ishaq Jani rahimahullah, alikuwa anakaa pale Ilala. Nimechukua Oman Air mpaka Muscat, tukapumzika masaa matatu pale, tukaenda mpaka New Delhi, mpaka tukaingia Nidhamuddin. Nimekwenda kuona hayo mnayowasema tablighi wanaabudu makaburi ni washirikina, ni kweli? Feki, kamba, uongo. Nyinyi mashehe wengine msiingilie kati, hamjafika. Mimi nimekwenda kuona. Usikurupuke tu kurupuka tu, wamepotea, nenda kawaone kwanza nini wanachokifanya. Lakini hakuna pale Nidhamuddin. Nidhamuddin hawaabudu kaburi, acheni kuwasingizia uongo, sio kweli. Mimi nimekwenda na nimesoma Madina, utanifanya nini? Utaninyang'anya certificate ya Madina? Degree ninayo, na ukitaka njoo uchukue, si karatasi tu ile, itabakia moyoni. Nimetoka na tablighi mwezi mmoja na siku 40, tunakwenda katika jaula. Tulipokuwa katika mji mmoja unaitwa Pungnur, Pungnur, tumetoka katika jaula time kama hii, yule mwenyeji wetu akatuambia twendeni, nyie si mnasikia kuna watu wanaabudu ng'ombe? Ndio, twendeni. Tumekwenda kuona ng'ombe namna anavyoombwa na kuabudiwa. Yule ng'ombe ebana, anang'aa huyo, anasingwa, yani ng'ombe yuko smart. Basi tunafika pale, yule mwenyeji wetu akafika akazungumza naye, akazungumza naye kwamba hawa ni wageni, wasikilize, wana maneno yao. Tumemkuta yuko chini ya chuchu za ng'ombe anaomba, anamuomba Mungu amteremshie maziwa. Yule bwana anatuambia, alikuwa anazungumza kwa Kiarabu, anambia huyu anamuomba Mungu wake amteremshie maziwa. Na nilikuwa na shekhe wakati imamu wa msikiti wa Takwa hapo, Allah muhifadhi, tumekwenda pamoja. Basi anamuomba ng'ombe, anamuomba ng'ombe, ng'ombe ampe maziwa. Ng'ombe, Mungu umesikia na maziwa. Akaomba, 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 ameomba, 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 ameomba. Alipomaliza ndio akatusikiliza sisi. Mimi nilikuwa nazungumza Kiarabu, huyu bwana anatafsiri Kihindi. Mwingine alikuwa anazungumza Kiingereza na tafsiriwa mimi. Nimetembea na tablighi, nimeona misikiti yote, nimekwenda, nimefanya uchunguzi pale Nidhamuddin. Nimekaa wiki mbili, sijaona kaburi la shekhe yoyote pale kuabudiwa, hakuna, hakuna, sijaona. Na kama mtu atatokea atasema kwamba ni kweli kuna msikiti huo, nitamwambia ni msikiti gani, lakini sasa hivi siwezi kusema na ujua ni nani. Ukienda pale ukinusishwa ua tu, ukinusa tu unaambiwa uombee dua, unatoa na hela. Sasa hawa waliangamizwa. Sasa nimekwenda kukaa tablighi siku 40.
Napata salatul jamaa nyuma ya imamu. Maanake tulikuwa tunalala msikitini, tunaosha vyombo, tunapeana zamu. Kuna wengine zamu yao mnakwenda sokoni kununua vitu mnaleta. Lakini siku tulizokuwa India, siku tulizopika ni chache mno. Wale watu ni wakarimu sana sana India. Saa 9 alfajiri zishaletwa chupa 3 za chai na kahawa, unachagua. Kwa hiyo unapiga tahajjud, kuna chai na kusubiri taratibu. Ishakuwa baada ya salatul fajr inaletwa breakfast, mnapiga. Inapofika wakati wa lunch inaletwa lunch. Lakini nilipofika India nimekaa wiki moja sijala chakula, sababu wale jamaa wanakula pilipili konki hatari, pilipili hatari. Unajua ukizungumza habari ya pilipili kuhusu India, watu wanaona wanacheka, unaona kama comedy. Wale jamaa wanakula pilipili. Nilikuwa nakunywa chai mkate, mara ya kwanza kufika, chai mkate. Sasa wakawaambia bwana huyu bwana hajala chakula sababu ya pilipili. Alafu wakaja wakawaambia huyu amesoma Madina. Sema oh. Kwa hiyo wakawa wananiita Maulana, Maulana Madina, Maulana Madina, wananiita Maulana Madina. Sasa wakaambia wewe huwezi kula pilipili? Nikamwambia siwezi. Wakanifundisha dawa ya pilipili. Hiyo dawa mwanangu, unaweza ukanywa ndoo nzima ya pilipili. Pilipili inapiga saluti tu hivi. Unakata vitunguu maji, hivi vitunguu maji pande pande vidogo, unachanganya na mtindi. Sasa wakati ule wa chakula kawaida huwa unamwaga juu. Kwa hiyo hata unakula chakula cha pilipili, ukimaliza unakunywa ile, ama unamwaga kwenye chakula kama vile sehemu kama vile kachumbari vile. Basi pilipili inapiga saluti, afande, sirudi tena. Baada ya hapo nimepiga pilipili mwanangu, nilikuwa fundi. Piga pilipili kweli kweli, na hiyo ndio dawa alinipa hiyo. Sasa tumekwenda kuabudu, kuona namna wanavyoabudu. Nimetembea maeneo mengi. Katika moja ya mambo niliyoyaona India, ndugu zangu, niliyaona India. India ni nchi serikali wanaabudu mbuzi, wanaabudu ng'ombe, lakini Waislamu India wamepambana na kupitia serikali wana viwanja maalum vya kusalia swala tatu: Idi ya mfungo mosi, Idi ya mfungo tatu na sala ya kuombea mvua. Vipo viwanja maalum na vimewekwa vijiminara maalum, ni special. Asio kwa Muislamu hapo hapatumii. Inapofika wakati wa Idi wanapatumia, jambo ambalo ni ishara nzuri. Mji mkuu pale, railway station ya pale New Delhi imeitwa jina la mwanachuoni wa India anaitwa Nidhamuddin rahimahullah. Nidhamuddin, ndio maana ikaitwa Nidhamuddin, na pale pahala panaitwa Nidhamuddin. Sasa nilichokiona pale Nidhamuddin katika markaz ile ya tabligh pale, ukilala ukiamka pale ni ibada. Wakati wewe umelala ukiamka saa 8 unamkuta kuna mtu anasoma Qur'an, unamkuta kuna mtu yuko kwenye uradi, unamkuta kuna mtu yuko sija, yupo rukuu, ibada. Ndio kipindi ambacho angalau nilipata salatul jamaa siku 40 na kupata sala ya dhuha na qiyamul layl. Baada ya hapo niliporudi huku, pigwa bao, hamna kitu. Sasa hawa wameabudu mizimu, watu wa Nuh. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqala Nuh, Nuh akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi, e Mwenyezi Mungu, la tadhar ala al-ardi minal kafirina dayyara, na kuomba Mwenyezi Mungu, na kuomba Mwenyezi Mungu usimwache yoyote katika makafiri katika mji huu. Kafiri yoyote hapa duniani ondoa, ua, angamiza. Innaka, hakika we Allah, intadharhum, ikiwa utawaacha, yudhillu ibadak, watawapoteza waja wako. Wala yalidu illa fajiran kafara, hatozaliwa isipokuwa muovu tena kafiri. Aliomba dua hii, ndio maana wakaangamizwa dunia nzima. Alafu Nuh akasema rabbi ighfirli, Allah nifutie madhambi mimi, wali walidayya, na wazazi wangu, waliman dakhala baiti ya mu'minan, na yoyote atakayeingia nyumbani kwangu. Wanasema baiti ya mu'mina, yoyote atakayeingia msikitini. Qurtubi akasema Ay masjidi wa musallaya musalliyan musaddiqan billah, yoyote atakayeingia msikitini kwangu, waliman dakhala baitia mu'minan. Qurtubi akasema masjidi wa musallaya, atakayeingia msikitini kwangu mu'minan, mu'mini wa kiume, mu'mini wa kiume na wa kike. Wala tazidi dhalimina illa tabara, usiwape chochote makafiri, usiwaongezee chochote makafiri, illa tabara, isipokuwa maangamizi. Qurtubi akasema illa halaka, akasema fahiya ammatu fi kulli kafirin wa mushrik, hii dua ni amma kwa kila mshirikina na kafiri. Hapo Nuhu akawa amemaliza, wakawa wameangamizwa wale watu. Mafuriko yalijaa dunia nzima, mpaka Alkaaba nayo mafuriko yalikwenda mpaka Maka. Mafuriko yalifika mpaka Maka, na yalipofika mpaka Maka hata mlima wa Jabal Abi Qubais ulibakia kidogo, lakini Alkaaba ilizama yote, na ndiyo sababu ya Hajarul Aswad ikawa imetoka. Katika kutoka ikawa inaelea elea. Mafuriko yalipokauka, Hajarul Aswad imekwenda kukutwa juu ya mlima wa Jabal Abi Qubais, pale ambapo pana ikulu ya mfalme. Ndiyo maana wenyeji wa Maka wa asili ule mlima wanauita Jabalul Amin, mlima mwaminifu, kwa sababu baada ya mafuriko kukauka wenyeji wakawa wanatapatapa, sasa itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje? Wakaenda kuikuta ipo kwenye mlima wa Jabal Abi Qubais, ikarudishwa pale ilipo. Kwa leo tunaishia hapa na tumeimaliza Surat Nuh. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe waja wema, tuwe wasikivu kwa viongozi wa dini, yale wanayotukataza tuyaache na yale wanayotuamrisha tuweze kuyafanya. Mwenyezi Mungu atupe kheri na baraka katika nchi yetu. Inshallah kesho tutaianza Suratul Jinni, sura ya inayoelezea historia ya majini. Kesho msikimbie wala msiwe na wasiwasi. Kesho tutakuwa na Suratul Jinni, na nina uhakika majini kesho watakuja hapa. Kwa hiyo ninaomba washikaji wangu mje muangalie tutakavyowasoma. Ndugu zangu majini, kaka zangu, dada zangu, mje washikaji wangu majini, mje hapa kwenye sura itakayosomwa. Tutaeleza historia. Kwanza, jini ni nani? Nini maana ya neno jini? Nini tofauti kati ya jini na sheitani na ibilisi? Ni kesho hapo Mwenyezi Mungu atakapojalia katika msikiti huu wa Makonde. Kwa hiyo mnakaribishwa kesho na uongozi wa msikiti wa Makonde, mje mpate faida inshallah, na Allah aweke katika mizani ya mema ya uongozi wa msikiti wa Makonde. Wa sallallahu wasallama ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.